Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa khairat alhadi wa hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa hadat alhadi wa hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abad ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani shufa yetu nuru yetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wasallam.
Walhamdulillah, nowadays peace God Muhammad is messenger of Allah. Siku ya leo tumeamua kutembea na kutembeleana kwa wema, na nimekutana ndugu yangu kipenzi, kwa Kiarabu anasema alhabibi qulubi, kipenzi wa nyoyo kwa Kiswahili. Lengo la kukutana ni kuja kutafakari, kupeana habari, kujulishana maendeleo ya tiba, kwa sababu sisi wataalamu wa tiba za asili huwa tuko kitu kimoja kwenye kila mahali, tunashirikiana, tunajuzana, tunaambiana na kuweza kuelekezana kitu gani kifanyike, kitu gani kisifanyike. Lakini lengo kubwa la kukutana leo ni kubadilishana mawazo na kutembeleana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema almaru humma man ahabba. Wanasema kwamba kila kitu unachokipenda basi siku ya Kiyama utafufuliwa na yule ambaye unampenda.
Naam.
Na lengo la kutembeleana kwa sababu tunapendana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba siku ya mwisho basi tutapofufuliwa, tufufuliwa hali ya kuwa tuko kitu kimoja kama tunavyokutana duniani.
Naam.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametukutanisha tena siku ya leo, na lengo kubwa basi nataka nizungumzie katika mambo ya tiba, kwa sababu hii ndio fani tuliokuwa nayo. Hatuwezi kuzungumza kitu kingine, tunazungumzia tiba kwa sababu tiba ndiyo kadari tuliokuwa nayo, tiba ndiyo kipaji na uwezo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye unatafuta mali, unatafuta kufanikiwa, aidha biashara, au kuna mtu